Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Utoto Mtakatifu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tunaanza rasmi kongamano letu kwa misa hii ya ufunguzi, ambapo tunao mababa maaskofu ambao watakuwa pamoja nasi na baba askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Msomba, atatuongozea ibada hii ya misa takatifu ya ufunguzi, na hivyo basi baadaye tutafuata ratiba yetu kama ambavyo tumeandaliwa. Karibu Baba Askofu.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukabidhi shughuli yetu hii mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tufungue mioyo yetu tuweze kuelewa yote yatakayotendeka, ili tuweze kulijua vizuri fumbo hili la Ekaristi Takatifu, na hasa kumwona Kristo anayekaa nasi daima. Roho Mtakatifu atuangaze, na ndio maana misa hii ya ufunguzi tunaiongoza na misa ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, kwani nimekosa mno mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mno, nimekosa mno, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Takatifu za kanisa lako lote katika kila kabila na mataifa yote. Tunakuomba umimine karama za Roho wako popote duniani, ili yale yaliyotendwa mwanzoni mwa uenezaji wa Injili kwa neema zako yapate kuenea sasa pia mioyoni mwa wale wanaokuamini, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Kwa kila mmoja alisikia akisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Nawe waufanya upya uso wa nchi.
Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako. Kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako. Waiondoa pumzi yao wanaokufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako wanaumbwa, na wewe ufanya upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na afurahie matendo yake. Kutafakari kwangu na kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana.
Somo la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Neno la Bwana.
Njema kwa watu wote ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Na akisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaanza siku ya leo kongamano letu la kitaifa la Ekaristi Takatifu. Tumekusanyika wote kuanza siku hii tuweze kutafakari Ekaristi Takatifu hii ambayo kwa upande mwingine ni sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Twaeni, huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Macho yetu yanatuelekeza, inabidi yaelekee Kalvari kumwona Yesu Kristo aliyetoa sadaka hii kwa ajili yetu. Lakini vile vile Ekaristi Takatifu hii ni sakramenti. Sakramenti hii ya Ekaristi tumesema kwamba Yesu Kristo mzima yupo katika maumbo ya mkate na divai. Yesu wa Ekaristi Takatifu. Lakini vile vile tunatafakari uwepo wa Yesu Kristo kati yetu kwa mambo matatu hayo: ni sadaka, ni Ekaristi Takatifu, ni uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo kati yetu. Ndio maana tunapoanza siku hii ya kongamano tunajikabidhi kwanza mikononi mwa Roho Mtakatifu. Tunahitaji utulivu, tunahitaji usikivu. Na katika hayo yote tunaposikiliza katika utulivu, tunahitaji utii. Tunahitaji kufuata maelekezo, tujue vizuri yale ambayo tunaelekezwa, yale ambayo tunaelezwa. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Katika somo letu la kwanza, wenzetu walikuwa katika chumba, na walipokuwa katika chumba tunaambiwa Roho Mtakatifu alipowashukia kulikuwa na alama kadhaa zilizokuwa mule ndani. Ya kwanza sema kwamba uvumi kama wa upepo mkali ukajaza kile chumba. Na kama ulikuwa mkali, na sisi sote upepo mkali ukizubasi unachukuliwa, nashangaa unaondoka nao kwa upepo mkali.
Bila shaka walitikiswa hawa, bila shaka waliwekwa sawa hawa, wakawa imara hawa katika upepo mkali huo, upepo mkali uliowajia mle ndani. Na ya pili nasema ndimi kama za moto ndio zikaja sasa, zikawa juu yao, kila mmoja akapata hiyo alama. Na katika somo hilo tunaambiwa wakajazwa Roho Mtakatifu, waliwekwa sawa. Baada ya hapo ndimi za moto zikawa juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu sasa hapo kwa kujazwa Roho Mtakatifu wamekuwa wengine wapya, wameungwa upya, kama tulivyoimba katika wimbo wetu wa katikati, wakawa wapya. Na ili kuonyesha kwamba wamejaa Roho Mtakatifu, somo hili linatuambia wakahubiri habari njema, wakashirikisha habari njema kwa majirani zao, wale waliokuwa kati yao wale. Na wakati huo kulikuwa na watu wengi wameenda hija. Hawa walishirikishwa habari njema, na habari njema ni juu ya Kristo mfufuka, ambapo tunaangalia mafumbo ya Kipasaka: kufa, kifo, ufufuko na kupaa mbinguni. Mateso, kifo na ufufuko na kupaa mbinguni. Kwa hiyo wanawashirikisha hawa yale ambayo wanayaamini, yale ambayo wanaona kwamba wao ni mashuhuda, na wanashuhudia haya yote kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu. Ndicho hicho tunachokiomba na sisi hapa tunapoanza kongamano la Ekaristi Takatifu, kuelewa vizuri haya tutakayoelekezwa, kuelewa vizuri tutakayofundishwa. Tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu. Na kujaa Roho Mtakatifu sio kukaa tu kulala, si kula tu, si kupiga kelele, ni kuanza mwendo, kushirikisha. Utakapotoka hapa, wewe umetoka kwenye kongamano, wenzako wamebaki nyumbani. Wewe uliyesikiliza vizuri mafundisho katika kongamano hili, utaenda sasa kushirikisha yale, si tu kwa maneno yako, ila kwa ushuhuda, yani maisha yako unayoyaishi unapokuwa mbele ya Ekaristi Takatifu, unapokuwa kanisani, unapokuwa na wenzako ambao si wa imani yako, wewe unaonyesha imani yako kwa kujua vizuri Ekaristi Takatifu kwamba ni sadaka, kwamba ni sakramenti, kwamba ni uwepo wa Yesu Kristo kati yetu, na nawaona wenzangu kama ndugu. Na ili yote haya tuyaone vizuri, Injili ya leo inaeleza vizuri Kristo mfufuka anawatokea wafuasi waoga wanaoogopa kwamba na wao watashikwa, watakamatwa, uawe kama mkubwa wao. Wana hofu hiyo. Na Yesu anawasalimu kwanza, amani iwe kwenu, msiwe ni watu wenye woga. Lakini ni muhimu zaidi kwamba nawapeleka mimi mkaendeleze kazi niliyoifanya. Nawapeleka kama Baba alivyonituma, na mimi nawapeleka ninyi. Pokeeni Roho Mtakatifu. Akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi, wameondolewa. Tunaona nini hapo? Maneno ya aina mbili, Roho Mtakatifu, upande mwingine ondoleo la dhambi. Kwa maneno mengine tunaweza kaangalia upande mwingine upendo, upande mwingine tunaona msamaha.
Msamaha. Ukisoma katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5, Mtume Paulo anasema upendo wa Mungu umemiminwa ndani mwenu na Roho Mtakatifu ambaye mmempokea. Upendo huu ni neema na unaonekana katika kupendana, katika kusaidiana. Ninyi hapa ni wanafunzi wengi. Sasa wengine ni ndugu na mnakaa pamoja na mnakutana shuleni, lakini katika kusaidiana, katika kupendana, katika kuongozana, katika kukosoana kwa upendo. Yote huu upendo huu unaonekana katika maisha tunayoishi. Na tunapoangalia Ekaristi Takatifu kama sakramenti ya upendo, kwa sababu tunampokea Kristo, na tunapompokea Kristo tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa ushirika. Tunapokuwa ushirika, ushirika unaundwa na upendo. Kwa upande mmoja tunaona huo upendo, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwetu. Upande mwingine msamaha, hatuna kinyongo, hatuna niseme kwamba kinyongo, chuki, hatuna maadui, hatutukani ovyo. Upande mwingine tunakoseana, tunasameheana, msamaha. Mitume walipata hali hiyo, na ndio maana katika kanisa letu Katoliki tuna sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio. Siwezi nikajongea Ekaristi Takatifu bila kitubio, kwenda kuungama kwanza, alafu ndio nipokee Ekaristi Takatifu. Alafu siwezi kusema naenda kupokea Ekaristi Takatifu wakati nimeshapiga wenzangu, nimetukana wenzangu, nimekuwa mchoyo sana, kwa nahitaji kwanza kupatanishwa kwa upande mwingine. Kwa hiyo sasa daraja takatifu ambao sasa nasema makuhani wanawekwa katika kufanya kazi hiyo katika Injili ya leo, lakini sisi wenyewe tuna wajibu huo kuwa watu wa msamaha, kusameheana, sio kisasi. Na ndio haya yote tunafundishwa hivi kwamba tumejaa Roho Mtakatifu. Hawa Roho Mtakatifu anatuongoza katika utume tunaofanya. Sisi katika utoto mtakatifu kama misionari, wewe kama misionari, kama una kinyongo, kama umejaa chuki, wewe unatukana wenzako, utashuhudia vipi Injili? Unahitaji kuwa mtu wa msamaha, unahitaji kujaa upendo ambao Roho Mtakatifu anatuletea. Na haya yanaonyeshwa katika somo letu la leo la pili. Yaani ni kama Paulo anawaambia Wakorinto hawa, pengine pale wanashangaa, wanaangalia, hawaelewi, wanaona kwamba mimi nina uwezo huu. Kwa hiyo kama nina uwezo huu, hakuna mwingine anayeweza kusema kitu chochote. Sasa anapoeleza hivi, jamani, ni kazi ya Mungu katika jamii yetu. Karama hizi, vipaji hivi, unaimba vizuri, unaweza kusema ngojera vizuri, unaweza kuongea mbele ya watu vizuri bila uoga. Karama hii uliyojaliwa hii ni kazi ya Mungu, anafanya kazi hiyo kati yetu. Si swala la majivuno, si swala la kiburi, si swala la kudidimiza wengine, ni swala la kuchochea karama za wenzetu zionekane, si kudidimiza wenzetu, kuchochea karama ziweze kuonekana hizi. Kwa sababu hivyo, pamoja tunamshukuru Mungu kwa anayotujalia katika maisha yetu, na kila mara tunajiweka katika maongozi yake atuongoze. Na ndio maana tunahitaji sana utulivu, tunahitaji kusikiliza watakaotoa mada hizi zinazohusu Ekaristi Takatifu. Basi sauti hii ni Mungu mwenyewe anaongea na sisi kutufundisha sisi. Tunahitaji utulivu wa ndani, tunahitaji moyo uliotulia ili kupokea na kuelewa vizuri tutakayokuwa tunaelekezwa na wakufunzi hao.
Ndio maana tunajikabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu atuongoze, atuumbe upya, tuache ukaidi, tuache kiburi, majivuno, tuweze kwa kitu kimoja tu washirika. Na kama washiriki tushiriki vizuri kama sinodi ya maaskofu inavyotukumbusha. Nasema kanisa la kisinodi tunaitikiaje? Ushirika. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32, wakawa moyo mmoja na roho moja. Ushirika. Ni katika ushirika huu, kwa upendo huu tutashiriki vizuri yale yanayotuhusu. Na katika hili tutakuwa na uhakika na umisionari wetu tunaoenda, jinsi tunavyoshirikisha watu wengine. Kwa tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Kwa hiyo tuwe watulivu, atuongoze tuwe watulivu hawa kusikiliza sauti yake ndani mwetu. Ni mwalimu wetu wa ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyu anatutikisa. Kuna wimbo huwa tunaimba sasa, kukaja upepo kutoka mbinguni juu, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa tufungue mioyo yetu, Roho Mtakatifu atujaze. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimekwambia pale upige cutlass close up nini? Why arudi jibu kwenye kamera. Ashamaliza. Watoto tu. Watoto wanatoka haraka.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kabla ya mateso yako matakatifu uliweka Ekaristi Takatifu kuwa sakramenti ya mwili na damu yako, tunakukimbilia uwepo wako wa kimungu tunapokusanyika kwa ajili ya kongamano hili, sisi ambao tu wengi wenye tamaduni tofauti tuweze kuwa wamoja kwa ajili ya heshima tukufu wako mkuu. Tuwezeshe kuadhimisha zawadi hii ya thamani kuu ya umoja kwa furaha.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba moto wa Roho Mtakatifu ulioiwasha mioyo ya wafuasi wa Mwana, uvitakatifuze vipaji tulivyotoa mbele zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Leo umetimiza fumbo la Pasaka na kwa ajili ya Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao kwa kuwaunganisha na mwanao pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliwafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akaziunganisha lugha mbalimbali za watu katika kuungama imani moja. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitakatifuza vitu vyote na unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwana tuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. La imani. Hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka
Ndio namwambia kama
mashahidi wako na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada.
Wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na askofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu,
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunakumbushana, mnaopaswa kuja kukomunika ni wale ambao mmeshajiandaa, na vile vile basi kwa uchaji, na tunaokomunika basi tukubali, tuangalie kukomunika kinywani, basi toa ulimi wako na mhudumu wa Ekaristi Takatifu amweke Bwana wetu Yesu Kristo kwenye ulimi. Tujijengee desturi hiyo kwenye kongamano hili na kuendelea kumpokea Yesu katika Ekaristi Takatifu kwa heshima, na ipendeze basi inapobidi hapo kuwezekana, basi tukomunike kinywani. Mtakaokomunika mkononi, na hakikisha mnaangalia viganja vyenu, kipande chochote kile ni Yesu Kristo mzima. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kwenye kiganja chako, kama kuna kipande chochote kile, komunika. Karibuni umpokee Yesu kwa uchaji.
Wa chuo kikuu ungeweza kusogeza usafiri ili pia kupeleka Ekaristi Takatifu kanisani. Naomba msogee karibu.
Halo. Ndio. Take picture. Ah, kwa muda
Wetu ambao tusaidia kuleta vifaa usafiri, basi hapo mbele kwenye mlango wa kutokea, basi tusubiriwe hapo tubebe Ekaristi Takatifu kupeleka kanisani.
Picha za simu hata
Na basi tutakapomuinua Bwana wetu Yesu Kristo hapa, tutawaalika wote kusimama kwa heshima wakati Ekaristi Takatifu ikipelekwa tabernakulo kanisani.
nani Kijazi sio anazitaka.
Apige yule binti si wa gazeti.
Simu yake inapiga vizuri. Ah, yule pale. Watu wamwambia kwenye break. Kama zipo. Ah, huyu binti anajua kupiga picha pale. Eh, labda uchukue.
Alafu
Ah.
msimame kwa heshima ya Ekaristi Takatifu.
Kidogo pana ule. Eh.
Tuombe. E Bwana, mapaji haya tuliyopokea tufae sisi na situwake daima kwa upendo ule uliowamiminia mitume wako kwa namna ya ajabu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tupige makofi na vigelegele. Basi tunamkaribisha mkurugenzi wa Utoto Mtakatifu ili yeye ataendelea na hichi kipande kilichobaki, na kama kutakuwa na utambulisho.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amesema nikupe hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wamisionari mpo? Inaonekana hamjanywa chai asubuhi nyinyi. Haya, bila kusema neno, sema kimoyomoyo kama riheso, lakini kwenye nguvu ya afya ambayo ina msukumo wa imani. Tumeelewana hapo? Haya, sasa na kwa sauti, wamisionari mpo? Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu na kushika neno lake. Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu cheka sana. Kama unampenda Yesu cheka sana. Kama unampenda Yesu na kushika neno lake. Kama unampenda Yesu kaa kimya. Mhashamu Baba Askofu Musomba Stefano, kiongozi wa ibada hii ya misa takatifu na askofu mkuu wa jimbo kuu Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Askofu Salvator Lubena, askofu wa jimbo Katoliki Ifakara, waheshimiwa madekano, dekano wa Ubungo na dekano wa Oysterbay ambao ni sehemu ya wenyeji wetu, waheshimiwa mapadre, Baba Samani, Baba Vika wa jimbo la Njombe, Baba Erasto Mhigo, mapadri wote, watawa wake kwa waume, walezi wa Utoto Mtakatifu pamoja na wamisionari wote. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la furaha la shukrani kwa mwanzo mzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wakati huu wa kongamano hili la undugu kuponya ulimwengu. Sisi sote ni ndugu. Na katika tukio hilo pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka ya misa takatifu, lakini tunawashukuru maaskofu wetu kwa kutuandalia kongamano hili na kwa namna ya upendeleo kutupatia mazingira haya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vijana wa mishoni, raha sio raha? Basi vema kabisa, tuambie kwa makofi na vigelegele kwamba tunawashukuru maaskofu wetu kwa Kutuandalia mazingira haya na yajayo yanafurahisha. Makofi na vigelegele tafadhali. Mababa, pokeeni shukrani za wamisionari ambao kanisa linalokuwa. Napenda kwa niaba ya waratibishaji katika upande wa shirika la Utoto Mtakatifu pamoja na timu yote, kazi imeanza, tuendelee kusonga mbele kwa amani ambayo tumepewa, bidii kama mwanzo. Niendelee kusema tena asanteni, kwa sababu bado tuna muda. Tutapata baadaye neno kutoka kwa wenyeji wetu kwa niaba ya wenyeji, ambao ndani yake itakuwa na utambulisho, na mwishoni tukipashapata baraka mtasimama baada ya wimbo wa mwisho. Baba Askofu atakapoondoka pamoja na mapadri kwenda kubadilisha nguo, basi mtaambiwa mketi mpewe uratibishaji. Asanteni kwa kunisikiliza, na napenda kwa kusema tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote anayotukirimia. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi kwa Baba Mkurugenzi. Bila shaka baba aliyetuongozea misa hii wengi mnamfahamu, lakini basi wengine wanaweza wakawa mfahamu. Sasa ni muda wa utambulisho. Tutaanza na mapadri, wao watasimama tu na kuwapungia mkono. Mapadri, naomba tusimame tuwapungie mkono. Na hawa mababa tutaendelea kuwa nao katika siku hizi za kongamano. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Vika aweze kujitambulisha hapa na kusema neno. Karibu Baba Vika.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa tupo pamoja nanyi baada ya hapa, sitaki kusema mengi. Mimi kwa jina naitwa Padre Erasmo Mligo, natoka jimbo la Njombe.
Makofi mengi kwake. Tutakuwa naye sana, tutakuwa naye. Na sasa nimkaribishe Baba Askofu Saltarius Libena.
Kristo, wamisionari mpo? Asanteni sana, tunawapenda sana. Kanisa linawapenda sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi mengi kwa Baba Askofu. Wanaonyesha upendo wao kwetu na hivyo wamekuja na watakuwa nasi. Mababa askofu tunao na tunatamba nao. Sasa namkaribisha baba aliyetuongozea misa, mmesema mnamfahamu. Yeye baada ya utambulisho atatupa neno kwa niaba ya kwa sababu yeye ndio mwenyeji na makaribisho, alafu tutapata baraka.
Mhashamu Baba Askofu Saltarius Libena, Mheshimiwa sana Baba Vika Padre Erasmus, Vika wa jimbo la Njombe, madekano, mapadre wote tulio hapa, watawa, sisi sote tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kutupa nafasi hii kuweza kushiriki kongamano la Ekaristi, kongamano la tano ambalo linafanyika katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pili, kuwapongeza ninyi nyote pamoja na walezi kufika salama hapa. Mungu aliyewasafirisha salama amefikisha salama hapa. Hongereni sana kwa mahudhurio haya na kwa kushiriki kongamano la Ekaristi Takatifu. Karibuni sana katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wenyeji ni sisi sote majimbo ambayo yanafanya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maana yake Jimbo Kuu la Dar es Salaam, jimbo la Ifakara, jimbo la Mahembe, jimbo la Tanga, jimbo la Zanzibar na jimbo gani tena? Majimbo sita haya ndio wenyeji na ni walioandaa na ndio tunaowakaribisha ninyi nyote mliotoka majimbo mengine katika kongamano hili ambalo linafanyika katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibuni sana, mjisikie nyumbani, na tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha na kufahamiana na tuweze kushiriki vizuri. Mwenye shida, mwenye tatizo lolote, kuna wenyeji wako hapa. Kuna kamati, naomba msimame kamati ambayo ni wenyeji hapa, mweze kusimama. Mnawaona kule nyuma eh? Hawa ni wenyeji wote, pamoja na yeye mwenyewe huyu, pamoja na yeye naye wa conduct hapa. Kwa atakayepata tatizo lolote, na mwenyeji mwingine yuko kule, atakayepata tatizo lolote, basi kuna walezi wenu ambao watawasiliana na hawa wenyeji, tutaona namna ya kufanya. Ni na matumaini yangu kwamba mtajisikia nyumbani, na tunamuomba Mungu huyu aliyetukutanisha hapa atupe afya njema, tumalize vizuri kongamano hili bila hitilafu yoyote ya kiafya, na turudi salama tena nyumbani kuendelea kumtumikia. Karibuni sana Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Yesu Kristo.